Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Hatua TV. Kwa majina naitwa mtumishi Henrico Justin. Siku ya leo imemfaa Mungu kusema na wewe kwa dakika 5 tu, ambazo hizi dakika 5 zitakwenda kubadilisha maisha yako. Hizi dakika 5 zitakwenda kubadilisha atmosphere ya maisha yako. Naomba uniruhusu. Today nataka nizungumzie nguvu ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu. Mungu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Ukijua kuelewa, ukijua kufahamu hivyo vitu vitakuwa ni nguvu sana kwenye maisha yako. Na leo nataka nikufundishe kwa neema ya Mungu wetu. Nataka nikuelekeze nguvu za Roho Mtakatifu ambazo hizi nguvu zitakwenda kubadilisha maisha yako. Nataka nikufundishe Mungu, uwepo wake ukiwa nao wewe, maisha yako yanakwenda kufanikiwa. Biblia Takatifu inasema hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu, na bila neno hakikufanyika kitu chochote. Aha, kumbe Mungu ni neno. So unaposoma Biblia Takatifu ambayo ndio neno la Mungu, unapata kumjua Mungu vizuri, unapata kumjua Mungu, kumfahamu vizuri. Kama una shida mbalimbali, una vitu mbalimbali, una mambo mbalimbali, una problem mbalimbali ambazo labda huzielewi kwenye maisha yako, ambazo labda hauzifahamu vimekujaje, vinaendaje. Today nataka nikufungulie siri. Siku ya leo nataka nikufungulie siri. Ipo nguvu ya Mungu katika neno la Mungu. Soma Biblia Takatifu, funga, omba, sali, na Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Bwana wako wewe, ambaye alituokoa na akateswa kwa ajili yetu sisi wanadamu. Biblia inasema wakati anafufuka alikutana na mitume wake. Hii ni story kidogo ndefu, lakini Biblia inasema kwamba akawaambia, na waacheni hapa, msiondoke mpaka nitakapowaletea nani? Msaidizi. Aha, kumbe Roho Mtakatifu ni msaidizi. Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu. Roho Mtakatifu, Biblia inasema anatuombea kwa alipo kuugua ndani. Yaani ndani, yale mambo ya ndani, Roho Mtakatifu anakuwa anatuombea. Umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo a moment unapompokea Roho Mtakatifu, mtu mwingine anaweza akajiuliza swali kidogo, sasa Roho Mtakatifu nampokeaje mtumishi? Siri ni moja. Siku ya leo mkiri Kristo awe Bwana Mwokozi na maisha yako. Roho Mtakatifu automatically, not manual, automatically anakuja. Kwa sababu ndani kuna upako, kwa sababu ndani kuna utisho, kwa sababu ndani kuna humble. Kwa sababu ukishaokoka unakuwa kuna humble ya Yesu Kristo ndani yako. Kwa hiyo ile humble inamsababisha Roho Mtakatifu aweze kutua katika moyo wako. Na Roho Mtakatifu akishatua, cha kwanza kabisa atakuongoza kwenye maisha yako. Cha pili atakufahamisha roho, atakufahamisha kweli, hiyo kweli itakuweka huru. Lakini pia cha tatu hatakuwezesha kwenye maisha yako. Mpenzi mtazamaji wa Hatua TV, asante kwa kuzidi kwenda kunifuatilia. Sasa nataka nikupe siri moja ambayo hii siri watu wengi hawafahamu. Siri ni moja tu: kumpenda Mungu, kusoma neno, kufunga. Vitu vitatu lakini vimekaa katika siri moja: kumpenda Mungu, kusoma neno na kumtafakari sana Mungu. Kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anawapenda wote. Biblia inasema anatuwazia mawazo mema asubuhi, mchana na jioni. Siku hizi za mwisho na miaka hii kumekuwa kuna wimbi kubwa sana. Watoto wa kiume wanataka kuwa watoto wa kike. Hizi zote ni prophecy au ni unabii ambazo zilishatolewa na manabii wa kale. Kwa hiyo nataka nikufahamishe, nataka nikujulishe kwamba tupo katika siku za mwisho. So be very very careful. Wanawake sasa hivi wanatamani kuwa wanaume na wanaume pia wanatamani kuwa wanawake. Hivi vyote ni vitu ambavyo vimeshatabiriwa na manabii wakuu, na hata kwenye Biblia pia ni vitu ambavyo vimeandikwa, revelation, ufunuo katika siku hizi za mwisho. Siku za mwisho sio miaka hiyo, ni miaka hii. Kwa hiyo lazima ukae na Yesu vizuri, lazima mtafakari Yesu.
Lazima umkiri Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Asante kwa dakika hizi ambazo umenipa. Wewe ni wa thamani sana kwenye haya maisha, na Kristo Bwana atakubariki kwa hivi vitu nilivyokuelekeza na haya mambo niliyokuambia. Ukiyafanya kwa 100%, Mungu mwenyewe atakushukia. Roho Mtakatifu alipewa baraka zote, kwa sababu Roho Mtakatifu haji tu peke yake. Ukiwa na Roho Mtakatifu anakuja na mapaji 7. Kwa wale ambao wamesoma kipaimara kama mimi, kuna mapaji 7 pale. Kuna hekima, kuna ushauri, wisdom unakuwa nayo. Roho Mtakatifu atakuelekeza ufanye nini wisdom kwenye biashara yako, ufanye wisdom gani kwenye mipango yako, ufanye wisdom gani katika mikakati yako. Am I talking to somebody here? Kwa lazima uelewe na lazima ufahamu. Na usipoelewa ukafahamu ukajifunga akili, mambo yako, vitu vyako havitofanikiwa. Kwa sababu nani? Roho Mtakatifu hayupo ndani yako. Ngoja nikupe mfano mmoja. Siku moja nilikuwa nafanya mtihani. Na huo mtihani nilikuwa sijasoma hata kidogo. Na ulikuwa mtihani mgumu sana, geography nakumbuka. Na wakati nasoma, wakati nafanya mtihani nilikuwa nasoma, lakini Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia hivi vitu ambavyo unavisoma sio hivyo. Na kama wewe unanifuatilia au unajua experience, kama umesoma mitihani, kuna kile kipindi ambacho unasoma afu Roho Mtakatifu anakuambia soma. Kwa wale wapenzi wa civics anakuambia labda soma road accident. Roho Mtakatifu anakuwa na flow na wewe, soma hivi, soma hivi. Lakini mimi kitu ambacho nilikuwa nakisoma Roho Mtakatifu hakusema hicho. So mtihani ni kesho na leo ndio mtihani wa kwanza na ni mtihani wa taifa. So Roho Mtakatifu aliye ndani yangu ambaye nilimpokea akaniongoza moja kwa moja katika kanisa ambalo naabudia. Kufika pale kanisani, mtumishi wa Mungu akapewa maono juu yangu. Akaniambia, kijana, mtihani unaonaje? Nikamwambia, pastor, sijasoma hivi na hivi hivi na hivi. Akaniambia sawa. Akachukua kichwa changu akakigonganisha na kichwa chake. Nataka nikwambie kilichotokea pale ni nguvu za Roho Mtakatifu. Kilichotokea pale ni upako ulishuka. Mtihani niliufanya vizuri na nilipata majibu mazuri. Hata wewe inawezekana. Asante kwa dakika hizi. Asante kwa neema kunisikiliza. Asante kwa neema ya kukaa na kuniangalia mimi, kuchukua hata yale niliyokuambia. Naamini atakusaidia. Asante Hatua TV, asante kwa kipindi hichi. Naamini kitazidi kujenga vijana wengine na wengine na wengine. Tanzania, Mungu ataibariki, ataibariki na vizazi vyake, ataibariki na biashara zake, ataibariki na vitu vyake. Amen. I love you. Shalom, shalom.